Wapi?
Wapenzi watazamaji, karibuni katika kipindi cha YU_WAPI. Naitwa Anamalia. Kipindi hiki cha YU_WAPI kinawaletea taarifa za watu waliopotea, ambapo ndugu za waliopotea wanafika hapa ITV na kutoa maelezo ya ndugu zao waliopotea baada ya kutoa taarifa katika kituo cha polisi na kupatiwa RB. Kipindi hiki ni bure, hakuna malipo yoyote yanayotozwa ndugu au jamaa ya aliyepotea anapoleta taarifa za jamaa zao kwa ajili ya kutangazwa. Miongoni mwa taarifa ambazo ndugu au jamaa anayekuja kutoa maelezo anapaswa kuwa nazo ni pamoja na jina kamili la aliyepotea, kapotelea wapi, lini, umri wake, sababu za kupotea kama zipo, na namna uvaji wakati anapotea.
Kwa majina naitwa Steven Nditi, ni mkazi wa Mwasonga Kigamboni. Nimepotelewa na mdogo wangu Fred Nditi ambaye sasa ni takribani mwaka mzima hajaonekana nyumbani. Si kawaida yake kupotea kwa kipindi kirefu, huwa anakuja nyumbani kule Kigamboni Mwasonga, alafu anakwenda kwenye makazi yake Vingunguti, apotei sana. Lakini kikao kipindi kimepita, hakuna mawasiliano ya simu wala message kama ilivyo kawaida yake. Kwa hiyo tukawa tumefanya jitihada za kuweza kuulizia kwa ndugu, jamaa na marafiki, lakini pia hatukuweza kupata matokeo ya kuwepo kwake. Tukatoa taarifa kituo cha polisi na kuuliza huko na huko, lakini bado juhudi zetu hazikuzaa matunda. Fredi kwa kawaida huwa anapenda kutembelea Vingunguti, Ilala, Tabata, na hata taarifa ambazo tumezipata takribani siku 14 tokea sasa ni kwamba alionekana maeneo ya Tabata, na ndizo taarifa ambazo zikawa zimetuamsha kuanza kumtafuta tena, lakini tumeenda kumtafuta pia hatukuweza kumuona. Yeyote ambaye ataweza kumuona ndugu yetu mdogo wangu Fred Nditi, basi aweze kunipigia simu katika namba 0716 297357 au 0759 25 75 80.
Kwa majina naitwa James Atanasi, mkazi wa Mbagala, mtaa Mandazi Road. Nimepotelewa na mama mkwe wangu kwa jina anaitwa Idaya Mohamed mwenye umri wa miaka 65. Amepotea kuanzia tarehe 7 mwezi wa 8 mwaka 2020. Tumemtafuta katika mazingira yote lakini hatukuweza kumuona. Tumetoa taarifa katika kituo cha polisi pamoja na misikitini na kwenye serikali za mitaa, lakini mafanikio bado hatujapata kufikia hapa. Kwa yeyote atakayemuona awasiliane nasi kupitia namba 0672 14 79 46 au namba 0684 500 335 au atoe taarifa katika kituo cha polisi chochote kilichopo karibu.
Mimi Devota Antoni Nkungu ninaishi Morogoro. Nimepotelewa na mdogo wangu ambaye alikuwa na matatizo ya akili. Jina lake ni Deogratias Antoni Nkungu. Ni mwanaume mwenye umri wa miaka 42. Amepotea akiwa anaishi Mbezi Mwisho. Alitoka tarehe 5 mwezi wa 8 mwaka huu akiwa katika shughuli zake za kawaida, hakuweza kurudi nyumbani. Mpaka hivi tunavyoongea hatujaweza kumpata katika maeneo yoyote ya polisi wala hospitali. Tulitoa taarifa kituo cha Kimara tarehe 7 mwezi wa 8 mwaka huu. Kwa yeyote atakayemuona, naomba atoe taarifa katika namba yangu ambaye ni 0754 973 498. Asanteni.
Jitokeza baadhi ya watu ambao hunakili namba za watu wanaofika katika studio zetu na kuomba msaada au kutangaza ndugu zao waliopotea, na baadaye wapiga simu za kitapeli kuwaomba fedha ili wawasaidie kupata msaada. Chukua tahadhari, huduma hii inatolewa bure na ITV. Usikubali kutapeliwa kwa mtindo huu.
Mwisho wa kipindi cha YU_WAPI. Naitwa Anna Malia, nawatakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Asanteni na kwaherini.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki.